Aliyekuwa mkuu wa wilaya Monduli na sasa mkuu wa wilaya Iramba, Mheshimiwa Suleiman Yusuf Mwenda, pamoja na aliyekuwa mkuu wa wilaya Iramba ambaye sasa ni mkuu wa wilaya Monduli, Mheshimiwa Joshua Nassari, wamehudhuria katika zoezi la makabidhiano ya shule ya msingi Manyara Ranch iliyofanyika leo katika eneo jipya la shule hiyo. Katika zoezi hilo, mkuu wa wilaya Iramba Mheshimiwa Suleiman Yusuf Mwenda amehudhuria kama mgeni rasmi. Amesema kujengwa kwa shule hiyo ni mwendelezo wa juhudi za viongozi wa taifa la Tanzania la kupinga adui ujinga nchini ili kuwa na jamii ya wasomi na kuendeleza maendeleo. Pia Mwenda amesema Monduli ni miongoni mwa maeneo muhimu katika utalii wa kanda ya kaskazini, hivyo kuboreshwa kwa shule hiyo iliyokuwa katika eneo la hifadhi, sasa usalama umeimarika na wafanyakazi na wanafunzi watakuwa salama.
Tangu wakati wa Baba wa Taifa, wakati wote aliamini kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha, ndiyo msingi, ndiyo nyenzo ya mtu kupambana na maisha. Akawa ametangaza maadui wanne wa taifa letu, na mmoja wapo akiwa ni ujinga, na akapambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba ujinga umeondoka. Kwa jamii yetu ya watu wa Monduli, Wamasai, wao ni wafugaji. Swala la elimu lilikuwa ni changamoto zaidi kwao. Kukawepo na programu nyingi na maalum kwa ajili yao. Wakati fulani hata baadhi ya waandishi mashuhuri duniani na katika Afrika waliandika juu ya scenario ya maisha ya Wamasai na challenges wanazokutana nazo wakati wa kwenda kutafuta elimu. Mmoja wa waandishi hao ambao mimi nimesoma wakati nikiwa sekondari ni Masai, alikuwa kutoka kule Kenya, alikuwa anaitwa Henry Ole Kule. Aliandika kitabu maarufu sana, Is It Possible, akiwa anajaribu kuonyesha challenges ambazo wanakutana nazo vijana wa Kimasai wanapojaribu kuiendea elimu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Monduli wa sasa Mheshimiwa Joshua Nassari amewashukuru wadau hao wa maendeleo kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo utalii pamoja na elimu.
Lakini leo hii nashukuru kuona kwa jitihada nyingi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza, lakini hali kadhalika zinachagizwa na jitihada za wadau wengine wakiwemo AWF. Leo hii tunaweza tukasimama popote pale duniani tukawaambia watu njooni Tanzania muone mlima Kilimanjaro, muone simba, muone nini na muwaone wasomi wa Kimasai. Haya yanawezekana tu pale ambapo unaona kuna mashirika kama haya ambayo yanaona uko umuhimu kwamba hata jamii ambazo zilisahaulika huko nyuma, jamii za kifugaji, kwamba leo hii ziko taasisi zinaweka fedha mamilioni ya shilingi, tukiamini kwamba hata jamii ya kifugaji, mtoto huyu ambaye anatoka kwenye jamii ya kifugaji akipata fursa sawa na mwingine, anao uwezo wa kuwa yeyote, kama ambavyo alikuwa waziri mkuu marehemu Edward Moringe Sokoine, kama ambavyo amekuwa waziri mkuu ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa hapa. Wote wametoka kwenye jamii za kifugaji, na kwenye mkoa wa Arusha hatujawahi kuwa na waziri mkuu mwingine zaidi ya hao wawili, lakini wote wametoka kwa wafugaji. Kwa nini? Kwa sababu walipata fursa ya kwenda shule, walipata fursa ya elimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Africa Wildlife Foundation Bwana Pastori Magingi amesema kilichosukuma zaidi kujenga shule hiyo ni baada ya kuketi kwa shirika hilo pamoja na serikali ya halmashauri ya wilaya Monduli mwaka 2008 na kutathmini hali ya wanafunzi wa shule hiyo kuchanganyikana na wanyamapori, hivyo kuona busara kufanya marekebisho hayo ili kuwaweka wanafunzi na wafanyakazi katika usalama.
Nchi ipo katikati ya mapito ambayo inaunganisha hifadhi ya taifa ya Tarangire na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Kwa hiyo kipindi cha mwaka 2008 shirika la African Wildlife Foundation pamoja na halmashauri ya wilaya Monduli walikaa na kutathmini maisha ya watoto wetu ambao walikuwa wanachanganyikana na wanyamapori. Nadhani ilikuwa mwisho saa 12:30 hao watoto lazima wajifungie kwenye mabweni.
Vinginevyo walikuwa wanakutana na tembo na wanyama wengine wakali kama simba. Kwa na watoto hao walikuwa wanakosa pia huduma nyingine muhimu. Kwa mfano, ilikuwa sio rahisi kufikia barabara kuu ambayo tunaiona inayotokea Makuyuni kuelekea Tarangire. Kwa hiyo hiyo ilikuwa pia ni changamoto ya hao watoto, na maeneo mengine ya kufika kirahisi kama hospitali ilikuwa ni tabu. Kwa hiyo basi ikaamuliwa, vikao viliamua kwamba shule hii ijengwe pembezoni mwa shamba la Manyara. Na ndiyo maana leo hii shule iko pembezoni kabisa, ambayo naweza nikasema sijui ni nusu kilomita kutokea hapa, ambapo tuna huduma ya barabara na vile vile, na ndiyo maana tumetoa gari ili kuweza kusaidia urahisi wa watoto kutoka hapa ndani kama kuna zile dharura, na kuwasaidia walimu pale ambapo wanahitaji hilo gari.
Kwa upande wake, makamu rais wa shirika hilo la AWF amesema mradi huo sio mwisho wa uwekezaji hapa nchini, hivyo ataendelea kuwekeza zaidi ili kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
As African Wildlife Leadership, we would like to assure you that this handover does not mean the end of our engagement with Manyara Ranch Primary School and Manyara Ranch. And I really want to say it very loudly, this handover does not mean the end of our engagement. As we hand over the key of the school to Monduli District, we are not handing over our commitment to the education of the current and future students. This handover is usually in a renewed relationship with the school and the Monduli District Council on providing technical assistance and community support. And I also want to say to you that mainly to those who are soon going to graduate from this school, there is a program in AWF, Youth Program for Africa. It's an Africa program. It's competitive, but I'm sure that one day some of you will be part of that program and definitely will be the next leader of conservation in Africa.
Hata hivyo, katika makabidhiano hayo yamehudhuriwa na kushuhudiwa na afisa elimu mkoa wa Arusha Bwana Abel Ntupwa, ambaye amesema kwa sasa shule hiyo ya Manyara Ranch itaanza kutambulika katika kundi la shule maalum, hivyo kuwasisitiza walimu wa shule hiyo kuongeza bidii na kufanya mabadiliko katika ufaulu.
Natoa agizo kuanzia sasa hivi shule hii sisi tunaiweka kama sawa kabisa na zile shule ambazo ni special. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ufaulu wa shule hii, walimu, na nilifika hapa niliongea na nyie baadhi yenu, tunataka ufaulu ili iwe namna gani ya kuenzi hata wakubwa wetu. Tunataka ufaulu uwe wa alama A na B tu. Hapa hakuna C. Hakuna C kwa sababu gani? Tuna mabweni mazuri, nyumba nzuri. Kwa karne hii kumwandalia mwalimu nyumba ya kulala. Tuna mradi unakuja siku za karibuni unaitwa Boost. Nadhani serikali inataka kujenga nyumba kadhaa kwa ajili ya walimu. Lakini hapa tayari wenzetu wa AWF wameipunguzia serikali kwa kujenga nyumba takribani, niliambiwa nyumba 16 kama sikosei.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Mheshimiwa Isaac Capriano amesema wamekubaliana na shirika hilo katika kufanya utunzaji bora wa mazingira katika eneo hilo muhimu la Manyara Ranch ili kuendelea kutunza uasili wa eneo hilo tajika katika kukuza utalii wilayani Monduli. Aidha, amesisitiza utunzaji wa madarasa na kuwataka wanafunzi na walimu kuwa mstari wa mbele katika kuyatumia vyema na kuyatunza ili kudumu katika kipindi kirefu, na ikiwa ni sehemu ya kuwapa moyo wafadhili hao kuendelea kuwekeza nchini Tanzania.
Tuna kazi kubwa na AWF. Katika eneo letu hili hapa unayoona imejengwa shule, tuna hekta 44,000 zilizoko hapa kwenye hifadhi hii. Na majuzi tulianza mazungumzo na wao juu ya utunzaji wa eneo hili na jinsi ya kutengeneza mpango kazi wao Kwa ajili ya utunzaji wa eneo hili, kwa sababu ranchi yetu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni ranchi kidogo ya kipekee. Ni ranchi lakini ni hifadhi, ni hifadhi lakini ni korido ya wanyama kutoka Tarangire, Tarangire inapita Selela, Selela Ngaruka, Ngaruka inaingia Ngorongoro na wengine wanakwenda Serengeti. Kwa hiyo katika ranchi muhimu ni pamoja na hii. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, mimi leo na furaha tu kwamba tumepokea majengo, lakini niwasihi walimu, na mimi nashukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii yupo hapa, kuyatunza majengo haya, kwa sababu unaweza ukajengewa majengo mazuri, baada ya miaka 10 au baada ya miaka 5 thamani ya majengo ile inakuwa haipo tena. Kwa nini? Matumizi yasiyo salama. Kwa hiyo tuwaombe wanafunzi na tuwaombe walimu, wanafunzi kuhakikisha wanalinda wasipasue vioo, wanalinda wasivunje madirisha, walinde milango. Itakuwa ni jambo la msingi sana kwamba watakapokuja wenzetu wafadhili wakaona jambo zuri walilolifanya linaendelea kuwa kwenye matunzo, wataendelea kuwa na moyo wa kutuendelea kutusaidia siku hadi siku.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli kupitia katibu wake ndugu Rukia Mbasha amewashukuru wadau hao wa maendeleo na huku akiwaomba kuendelea kushiriki katika uboreshaji wa shule zingine wilayani hapo.
Watunze shule, lakini hata usafiri usitumike kwa matumizi tofauti na ya shule, tukaweza kuiharibu gari tuliyopewa kabla hata ya kufika mwaka. Kikubwa sisi tunaendelea kuwashukuru kama Chama cha Mapinduzi kwa namna mlivyoweza kutusaidia wafadhili wetu. Tunaomba msichoke kutusaidia hata kwenye shule zetu zingine endapo yataletwa maombi. Lakini kwa siku ya leo imekuwa faraja na imekuwa siku njema kabisa na siku yenye baraka zote. Makabidhiano haya yamefanyika chini ya wakuu wa wilaya wawili, haijawahi kutokea.
Wadau hao wa maendeleo kutoka shirika la Africa Wildlife Foundation wamekabidhi shule hiyo kwa serikali ya wilaya ya Monduli iliyokamilika kwa majengo ya madarasa, mabweni pamoja na nyumba za walimu na gari kwa ajili ya kuwasaidia katika mazingira hayo ya shule. Shule hiyo ya Manyara Ranch awali ilikuwa katika hatari ya wanyama pori kutokana na kuwa katika pori la Ranch ya Manyara, na kwa sasa shule hiyo ipo katika eneo salama baada ya ujenzi wake upya. Jina langu ni Obedi Emmanuel, runinga ya Monduli.